Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliyeamua kukiuka kunako sheria yake Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza wala kumuokoa. Tutafaulu duniani na akhera pale ambapo tutajikita kunako kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Kifo kikaja kutudiriki ili hali tuko katika hali hii, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ndugu zangu, madama tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, itakuwa ni jambo la busara tuweze kukumbushana usia wetu wa leo uandamane na Shaaban, japo hadithi mbili hatuwezi kupita hivyo hivyo. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa 8 kwa taratibu ya miezi ya Kiislamu, ambao unapatikanika kati ya mwezi wa 7 uliokuwa mtukufu, mwezi wa Rajab, na mwezi wa 9 Allah tujalie tuudiriki, ambao ndio mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Shaaban uko na ubora wake na fadhila nyingi tu sana ambazo zimethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nitachukua hadithi tatu fupi kwa sababu na imani mashehe zetu na maduati wameyazungumza sana. Hadithi ya kwanza inayoonesha kathratu siyami nabii sallallahu alayhi wasallam fi Shaaban, inayoonesha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga siku nyingi sana ndani ya mwezi wa Shaaban, tukimaanisha akifunga saum za sunna kwa siku nyingi sana ndani ya mwezi wa Shaaban. An Aisha radhiyallahu anha qalat, mama yetu Aisha kipenzi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ahabbu nisaihi, kama ilivyothibiti, aliyopendwa zaidi na mtume katika wake zake, anasema ma raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadan. Anasema sikuwahi kumuona mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akifunga saum mwezi mzima, kwa lugha nyingine siku 30 au 29 kama mwezi ni 29 zote. Kamwe, anasema qattun, sikuwahi kumuona akifunga hivyo illa Ramadhan, isipokuwa kwenye saumu ya Ramadhani ndio mtume alikuwa akifunga mwezi mzima. Kisha anaendelea anasema wa ma raaituhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi Shaaban, na sikuwahi kumuona katika mwezi mwingine wowote akthara siyaman minhu, akiufunga ndanimo siku nyingi isipokuwa mwezi wa Shaaban. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi haina shaka. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya pili, Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, yule ambaye tulimzungumza siku za nyuma, aliyomuua ule jamaa vitani baada ya kushahidilia. Anazungumza Usama ibn Zaid, Allah amridhie, anasema qult, Allah amridhie na babake kutoka maswahaba, anasema nilimuuliza Mtume Muhammad. Usama anasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, lam arak tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Lam arak, Sijawahi kukuona. Usama amelelewa uwani kwa mtume wetu Muhammad sallam, kwa sababu baba yake Zaid ibn al-Harith ndiyo mtumwa wa kwanza kuingia katika Uislamu. Kule Maka kuna watu wanne wanaojulikana katika dini ya Kiislamu. Hawa watu wanne ndio wa kwanza, namba moja, kila mmoja namba moja kwenye nafasi yake kuingia katika Uislamu. Awwalu man aslama min ar-rijal, wa kwanza aliyoingia katika Uislamu katika wanamume wamesha baligh, katika watu wakubwa, katika wanamume ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ndio wa kwanza katika wanaume, yani baada ya mtume kupata utume, numero 1 kuslimu ni Abu Bakr katika wanamume. Wa awwalu man aslama minan nisa, na wa kwanza kuingia Muislamu katika wanawake, mke wa mtume Khadija, mkewe wa mtume Muhammad, mama wa watoto wake sita. Na wa kwanza kuingia katika watoto, wa awwalu man aslama minas sibyan, wa kwanza kuingia Muislamu katika watoto wadogo, yani hawajabaligh, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ameingia katika dini yuko na miaka 6 ya kuzaliwa. Yani kwa lugha nyingine Uislamu, mtume anapewa Uislamu, mtume anakuja na Uislamu uani kwake, Ali yuko na miaka 6. Baba yake na Ali Abu Talib ndio alimlea mtume muda mrefu na ndio alimposea Khadija. Kwa hiyo mtume alipokuwa na akaoa, akaona amsaidie ami yake Abu Talib baadhi ya majukumu, akamchukua Ali akawa na yeye amemlea uani kwake. Kwa hiyo Uislamu unakuja uani kwa mtume, Ali ana miaka 6. Ndio anachukuliwa kwamba ni awwal man aslama min as-sibyan, wa kwanza katika wadogo hawajabale kuingia ni Ali ibn Abi Talib. Na wanne, nafasi ya nne, wa awwal man aslama min almawali, wa kwanza kuingia katika dini katika watumwa, sio Bilal. Maana mnakaa Afrika sana. Wa kwanza kuingia ni baba yake na Usama ambaye anaitwa Zaid ibn al-Haritha radhiyallahu anhu, Zaid ibn al-Harith. Kwa hiyo huyu pia alikuwa ni mfanyakazi wa mtume wetu Muhammad sallallahu Makka, kwa sababu mfanyakazi wa mtume Madina miaka 10 anaitwa nani? Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Ni kosa la jinai Muislamu ushindwe kujua hivi vitu alafu ukajua wachezaji wa Barcelona na Real Madrid na upuuzi mwingine. Ni kosa kubwa sana. Haya ndio yenyewe mnatakiwa myajue. Naam, kwa hiyo hao kila mmoja ni namba moja nafasi yake. Sasa baba yake na huyu Zaid ibn Harith ambaye kamzaa Usama, Usama pia ni kama mjukuu wa mtume. Kwa hiyo mtume alimpenda Usama na akampenda baba yake na Usama. Kwa hiyo Usama anamwambia mtume, lam ara, sijakuona kwa muda wote nimesha na wewe sijakuona, lam ara katasumu shahran min ash-shuhur, sijakuona unaofunga mwezi wowote, ma tasumu min Shaban, siku nyingi ndanimo kama unavyofunga hizo siku nyingi ndani ya Shaban. Kwa lugha nyingine ni kama Usama anataka kusema hivi, ya Rasulullah, kuna hikma gani ya wewe kufunga siku nyingi somu za suna katika Shaabani? Au kwa kile Kiswahili cha barabarani, kwa nini katika Shaabani unafunga hivyo siku nyingi kuliko miezi mingine? Sikieni majibu. Majibu mtume wetu Muhammad alitoa sababu hizi mbili peke yake. Sababu ya kwanza, qal, mtume akasema, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, nafunga ndanimo siku nyingi kwa sababu mwezi huyo wa Shaaban yaghfulu nnasu anhu, watu wengi wanaghafilika. Nini maana yake? Ndugu zangu Waislamu, huku kwetu pako kama gisi pako. Pako kama si gisi pako, maana tumezaliwa humu, tunakuwa humu, tunajuana. Na sisi wote ni mashahidi ya gisi pako, pako kama gisi pako. Wenzetu kule ambako alhamdulillah wamejaliwa dini ipo, huwa wanajihimiza kufata ibada na wanajihimiza kusoma nyakati. Kwa hiyo wanapokuwa wanatekeleza ibada na wanasoma nyakati, kwa kuwa ni watu wanarimbikiza thawabu kwa Mungu, wanakuwa wanaijua ile miezi minne mitukufu na hawaiachi ile miezi minne mitukufu ipite hivyo.
Bali ndani ya kila mwezi mwa ile miezi minne wanazidisha juhudi katika kutekeleza nini? Ibada, kwa sababu wanajua ile miezi mitukufu ni bora na Mungu analipa maradufu. Kwa hiyo katika hiyo miezi minne mitukufu kuna huyo ambao tumeuaga juzi. Ni mwezi gani? Wa Rajab, ambao ni mwezi wa saba. Kwa hiyo kwa wale wenye kufuatilia kwa makini ndani ya Rajab hawakuwa wazembe, walizidisha spidi ya nini? Ya ibada. Sasa kuna wakati wanajikuta wanapoingia Shaaban, kwa kuwa Shaaban haimo katika miezi mitukufu. Nimeulizwa hilo swali na mmoja miongoni mwenu, sijui ni nani. Shekhe, sasa Ramadhani sio katika miezi mitukufu? Mbona Allah ametutajia ndani ya Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, kwamba hakika idadi ya miezi ndani ya kitabu chake Allah toka siku aliumba mbingu na ardhi miezi 12. Alafu mwisho wa aya Mungu anasema minha arba'atun hurum, mwa 12 kuna miezi minne mitukufu. Na Mtume akasema thalathun sardun, wa akasema thalathun sardun. Mtume alisema hivyo, miezi mitatu inafuatana. Na hiyo mitatu alikusudia Mtume alisema ni mwezi wa Dhulqaada wa 11 na mwezi wa Dhulhijja wa 12 na mwezi wa Muharram 11, 12, mwaka umeisha, na mwezi wa kwanza. Hii mitatu inafuatana. Kisha Mtume akasema wa Rajab Mudhar, na mwezi wa saba ambao kabila la Mudhar Maka lilikuwa linautukuza. Kwa hiyo kijana anauliza, Mungu amesema hii minne ndio mitukufu, mbona Ramadhani hajaitaja? Kwa hiyo Ramadhani sio mwezi mtukufu. Nikaona makubwa haya, huyo anataka kuleta marefu. Nikamjibia tu kwa ufupi, nikamwambia Ramadhani sio mwezi mtukufu, ni mwezi wa baraka. Shahru Ramadhanun shahrun mubarak, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka. Maana yuko kwenye akili yake ameelewa tu hivyo, minha arba'atun hurum, mitukufu ni hiyo minne, ni hiyo basi. Sasa kuna mtu akishamaliza Rajab anaona Shaban kama ni wa kawaida, kwa sababu haumo katika ile mine. Ndio kauli ya Mtume, yaghfulu nasu an, watu wengi wanakuwa wameghafilika. Na kuna wengine wapo hivi sasa, leo tarehe ngapi? 6. Kuna watu wanafikiria kuandaa stoki ya Ramadhani. Wapo hawapo? Watu wanafikiria Ramadhani inakuja, niwe na mchele, niwe na maharage, yani kama vile watasema la'allakum tashba'un, yani watu wanafikiri mwezi wa kula, pengine mtashiba. Sio malengo. Ni la'allakum tattaqun, kautafuteni ucha Mungu kule. Kwa hiyo hivi kuna watu Shabani hawatizami, wanawaza huko mbele. Na kuna wengine walimaliza Rajab wanasema hivi kama tuko mrepo. Kwa hiyo Mtume akasema watu wengi wanaghafilika kwenye huyo mwezi ambao unapatikanika baina Rajab wa Ramadhan, unapatikanika kati ya mwezi wa saba wa Rajab na Ramadhan. Hapa sasa Mtume akasema wa huwa, Allahu akbar, akasema la ajabu sasa, pamoja na kughafilika kwake huyo mwezi, wa huwa shahrun, na ndio mwezi ambao turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, ndio mwezi ambao matendo ya waja yanapandishwa kwa Mola wa ulimwengu. Hapa lazima tukawie kidogo ili tuelewane. Tumesema Shaabani ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Wa 8. Na mwaka una miezi mingapi? 12. Tunakubaliana mpaka hapo? Mtume anasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, ndio mwezi ambao matendo ya mwaka mzima, kwa maana miezi mingapi? 12, yanapandishwa kwa Mola wa ulimwengu. Swali linakuja, ya mwaka mzima na hii miezi minne hatujatenda yanapanda? Tumesema ni miezi 12 na tuko mwezi wa 8 tarehe ngapi? Tarehe 6, si ndio tumo? Hadithi haina shaka. Kwa hiyo wa huwa shahrun turfa'u fil a'mal ila rabbil, ndio mwezi ambao matendo ya mwaka mzima yanapandishwa kwa Mungu. Swali, ya mwaka upi? Sitaki kwanza majibu, sasa nitaomba majibu mtayanipa, lakini tafakari ni matendo ya mwaka gani? Swali la kwanza. Swali la pili, tuko na hadithi sahihi, kila Muislamu anaijua. Hadithi gani? Kwa nini Mtume alikuwa anafunga Jumatatu na Alhamisi? Na kwa nini ni sunna tufunge Jumatatu na Alhamisi? Aliulizwa Mtume, ya Rasulullah, kwa nini unafungaga Jumatatu na Alhamisi? Akajibu akasemaje? Nani anakumbuka?
Sitaki wa kubahatisha, nataka mwanajua. Naam wala akasema
Lundi nafunga kwa sababu ndio siku ya kuzaliwa, nilizaliwa.
ndo siku nili.
Alhamisi kwa sababu matendo ya wiki yanapandishwa.
Asante sana. Mtume akajibu akasema, nafungaga siku mbili kila wiki, yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, dhalika alyawmu alladhi wulidtu fi, ndio siku nilizaliwa yemo mimi Mtume. Kule mkifaransa chenu mnaitaje? Anniversaire, birthday. Kwa hiyo na ukitaka kufanya usifanye ile ya kikafiri, tunayo kwenye dini. Na wewe unajua siku ulizaliwa. Lakini Waislamu wengi kaka ni waparese. Waislamu wengi ni wazembe, wanajuaga tarehe hawajui siku, ila isipokuwa wachache. Ukimuuliza mtu umezaliwa mwaka gani, ana uwezo wa kuambia tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 1975. Siku gani? Asijui. Maana wewe ni mzembe. Siku lazima na wewe ujue. Mtume anaijua kwake ni Jumatatu, wewe kwako ni siku gani? Mimi kwangu naijua alhamdulillah ni siku ya Ijumaa. Alhamdulillah. Wewe kama hujui kwako utajijua. Lakini lazima uijue, ujue siku, ujue na tarehe, ujue na mwaka. Mimi ya kwangu naijua alhamdulillah ni siku ya Ijumaa naijua. Tena baada ya asiri. Safi. Ni siku nzuri sana. Allah anijalie na ikifikia kufa ya Rabbi unifishe siku ya Ijumaa. Allahumma amin. Naam, ni siku nzuri. Ziko hadithi nyingi zimethibiti atakayekufa siku ya Ijumaa huyo amemaliza. Huyo anakuwa amemaliza. Kwa hiyo msaidi kujiua jamani. Ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume akasema Ijumatatu ndio siku nimezaliwa. Wa yaumul khamis, na siku ya Alhamisi ndio siku matendo ya wiki yanapandishwa kwa nani? Kwa Allah. Ya wiki yanapandishwa kwa Allah. Akasema Mtume, fa uhibbu an turfa amali wa ana swaim, napenda na mimi matendo yangu yapande kwa Mungu ili hali niko muibada ya nini? Ya swaumu. Swali la kwanza lazima mjibu. Kama ya wiki yanapanda kila Alhamisi, kila Alhamisi ya wiki yanapanda. Yaani leo tuko Jumamosi, ya hii wiki Alhamisi yalipanda. Allah akitupa uhai Juma, Alhamisi nyingine atapanda ya wiki, tutaanza hii Jumatatu, si ndio hivyo eh? Hamuoni kama ya mwaka mzima yalipanda pia kila Alhamisi? Au sio hivyo? Mnapaona hapo? Naona watu wanabisha. Mwaka una miezi 12. Tunakubaliana mpaka hapo? Una wiki ngapi? 52. Mwaka una wiki 50 hizo. Kwa hiyo tumeshaambiwa matendo ya wiki yanapanda siku gani? Kwa hiyo ni matendo ya wiki ngapi yanapanda kwa Mungu kwa mwaka? Ya wiki ngapi? 52. Kwa hiyo kwa lugha nyingine matendo ya mwaka yanapanda pia, lakini kwa usulubu wa wiki wiki. Nimeeleweka eh? Wiki yanapanda, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki mpaka mwaka unaisha zimeenea 50 na ngapi? 52. Tayib. Hadithi hapa inatuonyesha kwamba ya mwaka mzima pia yanapanda ndani ya mwezi. Kwa hiyo zinapingana. Nani atatuweka wazi hapa? Hapo ndo lazima paeleweke ndugu zangu. Mungu anatupenda wallahi thumma wallahi, Mungu anatupenda sana zaidi ya jinsi tunavyojipenda. Allah ni mpole, Allah ni ghafuru, Allah ni msamehefu. Wakafasiri masalafu saleh kuanzia maswahaba na wenye walikuja nyuma yetu, wakatuambia tafsiri yake ni hii hapa aliposema mtume wetu Muhammad, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na ndani ya huu mwezi huyu wa Shaaban ndio mwezi ambao matendo ya mwaka mzima yanapandishwa kwa nani? Kwa Allah. Huyu mwaka tunataja, huyu mwaka uliotajwa kwenye hadithi ni mwaka uliopita, sio huyu ambao tumo. Na ndio lile swali nimeuliza mwanzo, kama mwaka una miezi 12 na hadithi inasema matendo yanapandishwa mwaka mzima, na tuko mwezi wa ngapi? Wa 8. Kwa hiyo panakosa miezi mingapi? Yamepanda aje sasa? Sio ya huyu mwaka, ni yale matendo yetu yalipanda mwaka jana. Allah kwa huruma ndani ya huu mwezi wa Shaaban, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wale malaika kama vile kopi yani, leteni picha ile matendo ya huyu jamaa ya mwaka jana yakoje.
Ili Allah atizame wapi kwa huruma wake ulikosea akuongeze, wapi ulipatia akupandishe daraja, wapi ulitamani kufanya vizuri lakini haukuweza, huruma wa Allah utangulie. Sasa Allah anapokuwa anachekecha yale, akikukuta huko ndani ya ibada wewe, huruma wake unazidi. Kwa hiyo wanalimbikiza kwa kulimbikiza katika thawabu. Kinyume chake, ikaletwa lile faili mbele ya Allah ndani ya huu mwezi la mwaka jana la matendo yako, Allah anarudilia waja wake wote, anafikia kwako wewe, ingali Allah huruma wake umetangulia, anakukuta ndo umezama katika dimbwi la madhambi na makosa. Unadhani itakuwaje? Atakusamehe? Hasha lillah. Sijui kama nimeeleweka hapo. Ndio maana kila mwenye akili usikubali ifike tarehe 15 hujafunga kwa uchache siku hizo. Kwa uchache siku ngapi? Tatu. Labda mtu anaweza kuuliza kwa nini tatu? Kwa nini si moja? Hadithi ya kwanza tumesema Aisha amesema Mtume alikuwa anafunga siku ngapi? Nyingi. Ukisikia lugha nyingi kaka, sio moja. Na katika dini wingi hauanzii mbili. Katika dini wingi hauanzii mbili. Mbili tunataka ni muthanna, yani double, sio pluriel. Wingi unaanzia tatu, ambao tunataka jamu qilla, wingi mchache. Kwa hiyo kwa uchache funga hizo kupanda. Gisi unataka taka zifuatanishe, ukitaka lakini usifanye error. Alafu change, badilika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni mwezi wa entraînement ili tuingie Ramadhani. Sio tu tumeshapasha miili kuna swaumu, tumeshapasha miili hata kuna tabia, tumeshapasha miili hata kuna swala. Sawa jamani, kuna watu wengine wanasali sala za sunna, ikifika hivi ndio shindilia ili Ramadhani iingie, huo umesha zoea. Kwa hiyo Mtume akasema huwa shahrun turfa'u fil amali ila rabbil alamin. Akamalizia Mtume akasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana swaim, napenda mimi Mtume matendo yangu yapandishwe ili hali niko ndani ya nini? Ya ibada. Kwa hiyo faida, rawahu an-Nasa'i wa sahahu al-Albani. Hadithi haina shaka, imepokelewa na Imamu an-Nasa'i katika kitabu chake Sunan an-Nasa'i, na Sheikh Nasiruddin al-Albani akaipitisha akasema iko sawa. Albani akishapitisha, sisi hatuna mengine ya kuongeza, ni kukubaliana naye. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo hikma ya hadithi ni hiyo. Haya matendo ya mwaka mzima yanapandishwa ni yale yalipanda mwaka jana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ile faili tena analirejelea ndani ya mwezi wa Shaaban. Hadithi yangu ya mwisho ni hadithi ambayo ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Iko hadithi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu anasema hivi: idha baqiya nisfu min Shaaban fala tasumu, wa fi riwaya idha intasafa Shaaban fala tasumu. Hii hadithi sio mara ya kwanza mnaisikia. Mtume anasema pindi mwezi wa Shaabani utabaki nusu, yani ukifika katikati, dhahiri alhadith, uwinje wake, Mtume anasema fala tasumu, msifungi tena. Kwenye riwaya nyingine Mtume akasema idha ntasafa, pindi ambapo Shaabani inakuwa ni nusu, msifungi. Hii hadithi maulama wakubwa waliotutangulia wamehtilafiana. Baadhi ya wanachuoni walisema ni dhaifu, na wakasema udhaifu uko kwenye sanad, kwenye upokezi. Kuna wenye walidhoofisha, ikiwemo Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi, akasema ni dhaifu. Na kuna wengine walisema kwanza kwamba hii hadithi ni maudhu, kwamba hii ni hadithi ya kuwekeza, sio hata hadithi wala haijuzu kusema hadithi. Na kuna wengine walisema kwamba hii hadithi ni sahihi, na mimi nakubaliana nayo kuwa ni sahihi. Hao waliosema ni sahihi akiwemo Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullah alayhi, akasema hii hadithi ni sahihi, haina shaka, lakini akaitolea tafsiri, na ndio napenda na wewe ufuate. Akasema malengo ya kauli yake mtume wetu Muhammad sallam, idha ntasafa Shaaban fala tasumu, au fi riwaya wa idha baqiya nisfu min Shaaban fala tasumu, pindi Shaaban itabakia nusu au pindi Shaaban itafika katikati, msifungi.
Sheikh Nasiruddin Albani anasema hadithi ni sahihi, wa dhalika nahyu liman lam yabtadi'u siyam qabla dhalik. Hilo katazo kwamba usifungi linamgusa kila yule ambaye itafika tarehe 15 au nusu ya Shaabani hajafunga siku hata hii moja, huyo ndo haruhusiwi. Sijui kama pameleweka hapo, eh? Ama yule ambaye huku mwanzo wa nusu alifunga japo siku yake moja alafu akatulia, huyo alishaingia mchezo, huyo hata ikivuka ile nusu wewe funga. Lakini yule mwenyewe amekalia hotpot ni kula tu, kula tu, kula tu, nitafunga nitafunga, anakuja kujishtua imefika tarehe 10 na ngapi? 10. Huyo ndo anaambia wewe kwenye Shaabani haumo. Imeeleweka, eh? Kwa hiyo ndugu zangu tusingoje tufike kule, maana najua mpaka tarehe wako wenyewe hawajafunga, wapo wenyewe hawajafunga, najua wapo. Sasa tujiandae insha Allah, watu wafunge japo siku tatu, na ukiweza kufunga nyingi ni bora zaidi. Allah atupe nguvu na atupokelee.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.